Ikiwa inaelekea kwenye michezo ama ikiwa draw tayari imeshachezeshwa ya kombe la shirikisho, kwa maana kwamba Young Africans wanajua watakutana na Pyramids ambako wataanzia nyumbani na katika dimba la CCM Kirumba ambako ndiko walikuwa wameishia, bila sababu ambazo haziko wazi sana kwa nini wameweza kwenda huko. Na pia utakuwa na mchango wako, unaweza kuchangia hilo kidogo kuhusiana na namna walivyoweza kuhamishwa ama kuhamisha mchezo huo kupeleka kule kuna viwanja vya CCM Kirumba Mwanza na kuacha dimba la Taifa, dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Matokeo ya Young Africans ya mechi zilizopita hayana madhara au faida yoyote kwenye mchezo ujao dhidi ya Pyramids. Kwangu mimi naona ni mechi nyepesi sana kwa Pyramids Football Club, mechi ngumu sana kwa Young Africans. Anasema haya aliandika Shafi Dauda na akasema baba amesema. Sasa baada ya kuandika hayo akaweka records kwamba rekodi ya Young Africans michuano ya kombe la shirikisho, amecheza michezo 26 kombe la shirikisho, ushindi ameshinda 6, vipigo 15, sare 5, magoli ya kufunga 20, magoli ya kufungwa 39. Hawajawahi kushinda ugenini kabisa. Wametoa sare mechi moja kati ya 13 ambazo wamecheza ugenini. Kitu ambacho ni rekodi alizoziweka mchambuzi wa soka kutokea katika Radio Clouds, lakini pia kuna kipindi cha Sports Extra, na haya alikuwa ni uchambuzi alioweka kunako akaunti yake ya Instagram kuhusiana na kile ambacho kipo na namna ambavyo data zipo. Kumbuke hizi data zipo kwa ajili ya kuweza kutuonesha tulipo, tulipotoka na tunapoelekea pia, na akionyesha records ambavyo pia zimekaa vibaya kwa upande wa Young Africans kuelekea kunako mchezo dhidi ya Pyramids ambako utakuwa ni mchezo utakaochezwa kunako dimba la CCM Kirumba, ndiko alikuwa ameshia mchezo huo. Kama uongozi pia ulitoa ufafanuzi kwa nini walihamishia huko, licha ya kutokuwa na sababu madhubuti ambazo huenda zikawa na uzito kulihamisha ama kuhamisha pambano hilo la kimataifa kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam ama dimba la Uhuru na kupeleka kule CCM Kirumba mkoani Mwanza. Wenyewe wakidai kwamba wana mchezo dhidi ya Alliance, kwa hiyo watakuwa wameshakwisha kuzoea mazingira, lakini pia wataepusha kusafiri safiri. Baada ya kumaliza wataendelea kuwepo Mwanza katika kuhakikisha kwamba wanasubiri Alliance Football Club kwa ajili ya kucheza nao mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao utakuwa ni mchezo wao wa nne baada ya kucheza michezo takriban mitatu, na mpaka sasa wana pointi 4. Wakiwa wameshinda mchezo mmoja, ametoa sare moja, lakini pia amefungwa mchezo mmoja. Sasa baada ya hapo rekodi hiyo ambayo ameandika Shafi Dauda kwenye ukurasa wake wa Instagram, akichukua picha hiyo Haji Sunday Manara akaiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, naye akatoa maoni yake kuhusiana na hilo ambalo limeandikwa na Shafi Dauda kwamba rekodi ya Young Africans michuano ya kombe la shirikisho mechi 26 wamecheza, lakini pia ushindi 6, vipigo 15, sare 5, magoli ya kufunga 20, magoli ya kufungwa 39. Hawajawahi kushinda kabisa, wametoa sare mechi moja kati ya 13. Nimerudia ili ikae vizuri kwako. Alichokiandika Haji Sunday Manara ni kwamba rekodi chafu zaidi kuwahi kufanywa na klabu yoyote ya historia ya mashindano haya ya kombe la shirikisho. Kwa mujibu wa takwimu, Gongowazi ndio klabu inayofanya vibaya zaidi katika karne hii kwa zile zilizocheza kombe la shirikisho kwa hatua hizo. Kama nchi hatukubali aibu hizi zitokee tena, iwe Mwanza au Muleba, vinginevyo tuwatusue kisha tuwachape. Ni moja kati ya taarifa ama kile ambacho amekiandika Haji Sunday Manara na kwenye ukurasa wake wa Instagram, na imekaa hivyo, na ni moja kati ya taarifa pia ambazo nimezipokea recently na nikaamua kukuletea pia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuelekea kunako mchezo wa Young Africans dhidi ya Pyramids. Ikumbuke pia Young Africans wako kwenye maandalizi ya mchezo huo ambao utachezwa na wataanzia nyumbani kunako dimba la CCM Kirumba kule Mwanza, na utakuwa ni mchezo pia wa kuvutia, kwani watakuwa wanatazama kuweza kuangalia na kama wataweza kuvunja rekodi hizi baada ya kucheza michezo hiyo ambayo nimekusomea 26, lakini pia ushindi kati ya michezo 26 ameshinda michezo 6, na ukiamua hapo sasa kwenye ile 20 unatoa 6 baki 20, na kwenye 20 wanagawana vipigo 15, lakini pia sare wakitoa 5, magoli ya kufunga ikiwa 20, magoli ya kufungwa ikiwa 39. Unaambiwa hawajawahi kushinda ugenini kabisa. Wametoa sare ya mechi moja kati ya mechi 13 ambazo wamecheza ugenini. Na mimi taarifa hiyo sasa inakufikia rasmi na unaona ni kwa kiasi gani kwamba mchezo huo kuelekea mchezo huo dhidi ya Waarabu hawa, nazungumzia Pyramids Football Club, utakuwa ni mgumu sana kutokana na aina ya matokeo ambayo Young Africans wanao kwenye historia na vitu vingine kama hivyo. Lakini naamini pia una mchango wako mkubwa kuweza kuacha kuelekea kunako mchezo huu. Lipi unaloliona kuelekea kunako mchezo dhidi ya Pyramids kutokea Uarabuni, nazungumzia Waarabu kutokea kule Al Misri na mengine mbalimbali. Wamekuwa pia na rekodi nzuri sana huko kwao baada ya Ishia kwenye ligi yao pia kwenye top 3 wamekuwa wakitembea sana, lakini pia wameshiriki sana mashindano ya kimataifa, kwa maana kwamba uzoefu na vitu vingine kama hivyo pia bado wangali wanavyo. Karibu sana kwenye taarifa zetu mbalimbali zinazoweza kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kisha na subscribe, baada hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu sahihi na salama ya wapokeaji wa taarifa zetu zote mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi kote ulimwenguni bila kikwazo wala wasiwasi wa aina yeyote ile. Mimi naitwa Kevin Novat, nikaribisha wakati mwingine tena ungana nasi katika kupokea taarifa zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kote ulimwenguni.